Leo nimekuletea faida ya mafuta ya lavender. Wengi mmekuwa kidogo mafuta haya yameyapa mgongo, lakini ni mafuta yenye maajabu makubwa. Kwa hivyo kama ufahamu faida ya mafuta haya, follow for more na keep listening. Historia ya mafuta haya ni ndefu, hasa katika mji wa imani wa Kikristo, yani Roman. Mafuta haya yalitumika zaidi ya miaka 2500 iliyopita, japo miaka hivi karibuni Ulaya na Asia hutumia zaidi baada ya kugundua faida ya vitu vya asili. Wamisri enzi hizo walitumia mafuta haya kama kinga ya kupata usingizi mzuri na kuzuia kuota watu waliokufa. Kwa hiyo mafuta haya pia yalitumika kujikinga na kuota ndoto mbaya. Ehe. Pia mafuta haya yalitumika zaidi na Roman Katoliki katika kuogea na kupaka kwa lengo la kuwa na mvuto na amani ya moyo pamoja na usingizi. Zifuatazo sasa ndo faida zake. Moja, huondoa maumivu ya kichwa. Mbili, huondoa madoa mwilini na usoni. Tatu, husafisha nywele na kukuza. Nne, ina antioxidant ambayo hupunguza mafuta yaliyoganda mwilini. Tano, ndio mafuta ya kike ambayo ukipaka hukupa mvuto kwa wanaume. Kwa hiyo kama dada hujaolewa, tumia mafuta ya lavender, atakusaidia sana. Sita, ukipaka usiku utachokiota kitakuwa na maana na kweli. Saba, kuzuia ndoto mbaya, hasa ukichanganya na mafuta ya rosemary. Nane, ukifusha nyumbani kwako unaondoa bad energy, nguvu mbaya. Kama umependezwa na hii topic, follow for more, na Mungu akubariki sana. Asante.